Moja linauma ndio hivyo wanajionea bwana.
Huyu ni last born wa Yanga baada ya kufungwa na Azam FC.
Wanayanga wamechoka kweli kweli. Goli moja bwana linauma.
Tazama hali yake aliyonayo muda huu.
Kilichowakuta Simba tarehe 19 ndicho kinachotokea leo hapa mbele ya Azam FC hapa uwanja wa Azam Complex.
Bwana, hali sio hali kupoteza mechi kwenye uwanja ambao Azam ndio wenyeji wa mchezo huo, goli 1-0, goli la Jibril Sillah ambalo limefungwa kwenye mchezo huo.
Huyo ni Kevo, shabiki bwana. Uko vizuri?
Huyu hapa Kevo, tumsikie naye anaongea nini kweli baada ya kupoteza mchezo huo.
Ngoja nikupokee kwanza hii simu. Kaka, uko vizuri?
Yes, niko vizuri ndugu yangu.
Kinachokufanya mpaka unapiga magoti hapo ni nini?
Nimechoka kusimama ndani ndugu yangu. Nimechoka kusimama ndani mechi.
Yaani nimekuona unapiga magoti hapo, akilini mwangu nikasema kwamba kumbe goli moja linauma.
Hapana, unajua ligi ni marathon. Leo unashinda, kesho unafungwa, kesho kutwa unaangusha alama mbili, unarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kujipanga. Tumeumizwa wote kwa matokeo ambayo tumeyapata, lakini haitufanyi tufe moyo kwenye michezo inayokuja. Ni Azam FC huyu huyu ambaye alitufunga na tukaweza kuchukua ubingwa kwa alama nyingi. Kwa hiyo hili halitupi shida kabisa kuelekea mechi zinazokuja. Tunaondoka, lakini ni kumbukumbu mbaya sana tunaondoka nayo. Tunaenda kwenye uwanja wa mazoezi sasa kujiandaa na michezo inayokuja. Narudia tena, tumeumizwa lakini haitufanyi turudi nyuma kwa sababu ligi ni marathon. Na sio tu hii tumefungwa. Kuna mechi ambayo itakuja tutafungwa na nyingine labda mbili tatu tutadraw, lakini pia haitutoi mchezoni kwamba kuamini tutaukosa ubingwa. Kwa sababu hata msimu jana kuna baadhi ya mechi ambazo tumefungwa na kuna mechi ambazo tumedraw na tumeweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni bado mapema sana. Azam FC ni mpinzani mkubwa. Unapoangusha alama kwa mpinzani mkubwa haikushtui zaidi kama unapoangusha kwa wapinzani wadogo wadogo. Jana nadhani pia uliona watu walipata alama tatu, sio za dakika ya jioni. Jana zilikuwa alama tatu za dakika ya magharibi ya roho, maana zile za jioni zimeshaisha. Lakini kama ule ndio ubaya ubwela, kazi ipo. Nadhani tutarudi kujipanga off the pitch na on the pitch, kwa sababu ligi ya msimu huu ni ngumu na kuna watu wamedhamiria kuchukua hata ubingwa wasioupambania. Inshallah panapo majaliwa kwenye mechi inayokuja, nadhani anayekuja sasa itabidi abebe maumivu pia ya sisi kufungwa na Azam FC. Ila la leo hakuna mchezaji yoyote wa kulaumiwa. Hakuna yoyote ambaye hatamlaumu Bacca, tutamuelewa. Hakuna yoyote ambaye atamlaumu mchezaji yoyote, tutamuelewa. Inatokea kwenye football. Lazima pia tumpongeze na kocha wa Azam FC. Amekuja tactical genius, amejua kumsoma Gamondi, amewasoma wachezaji wa Yanga watakuja kumwangalia zaidi Faisal. Akamtumia tu muuaji wake yule yule Jibril Sillah. Tunapata kadi nyekundu mapema. Then tunakuja kuconcede goli linadumu ndani ya dakika zote 90 za nyongeza pia, na wanaondoka na alama tatu muhimu sebleni kwao.
Okay. Kuhusiana na issue ya marefa siku ya tarehe 19, issue ilikuwa ni refa upande wa pili kule ambako mliwafunga walikuwa wanalia sana, wamtaki Kayoko, wamtaki Kayoko. Leo hii wanayanga wengi sana wanalia na refa Arajiga. Refa ambaye mnasema kwamba akichezesha mechi zenu ndio huwa mnakuwa comfortable kwenye kupata matokeo. Leo mambo yamekuwaje kwa Arajiga bwana?
Nikilia kuhusu mwamuzi ni kama mfamaji atakuwa aishi kutapatapa. Arajiga was best hata kama amekosea ni moment mbili tatu. Nadhani pia ametoa somo kwa Elisasi na Kayoko namna ya kuchezesha mechi kubwa. Pengine marefari wengine tukio la Bacca ungemuona amemeza filimbi, lakini Arajiga amekuja kuonyesha ukubwa wake na kwa nini watu wanamuimba. Kaja akampa red card Bacca kwa sababu amekosea. Tuliona kwenye dabi ya Kariakoo Hamza amefanya kitendo cha namna ile, lakini hatukuona kadi. Kwa hiyo unapoona Arajiga ametoa kadi bila kuangalia ni upande wako au upande mwingine, na huo ndo tunasema ni ubora wa Arajiga. Hatumzungumzi mitandaoni, hatumsifii kwa sababu labda Yanga tunashinda. Hata pia baadhi ya mashabiki wa Simba unaona wanamsifia Arajiga kwa sababu anajua kuendana na pressure ya mchezo. Pengine uwanjani wote tulikuwa tumeshtuka, Bacca amepewa kadi nyekundu, tulikuwa tutegemee kwa sababu waamuzi wengine wameshazoea kuyalea yale maamuzi ya namna ile, mchezaji akifanya tackling afu akaukosa mpira au akataka kuclear mpira akaclear mwili wa mtu, hatuoni hizo red card kama mtu wa mwisho akiwa beki. Lakini leo amekuja kutoa somo bila kuangalia mechi ni ya ukubwa wa design gani. Amemuonya kwa kadi nyekundu na amemuondosha nje. Nadhani tusubiri tu michezo inayokuja. Unajua ninapokaa mbali kutoka Chamazi mpaka Mbezi Beach kwa Zena, ndugu yangu, naomba mnipe msaada kwenye Costa, kwenye hizo noa zenu za media.
Hatari.
Maana hata mkini drop Mwenge mimi nitashukuru, kwa sababu Mwenge nadhani nitakuwa pia na upepo tu nipige huko njiani. Nadhani nitaigain momentum ya kurudi nyumbani. Ni mbali kweli kweli, lakini haina budi kwa sababu tushafungwa, na kama haya ndio maumivu wanapitia wenzetu. Wana haki ya kumtukana Kayoko, wana haki ya kumtukana Elisasi, wana haki ya kumtukana Arajiga kwa sababu ni maumivu makali. Just assume ndo nimemaliza unbeaten naumia hivi. Kuna watu washazoea kupata late win za dakika ya jioni.
Kuna watu ambao washazoea kufungwa na ianza kuifikiria ile moment ya wao kuondoka uwanjani wameangusha alama zote tatu muhimu kwa goli la kujifunga. Ili leo limefungwa mapema sana kipindi cha kwanza, lakini ni kama nimebebeshwa kilo 20 za mizigo. Sasa wao waliendo vipi pressure ya mchezaji wao kujifunga dakika 5 za mwisho wa mchezo? Matokeo ya mpira wa miguu ni ya kikatili sana, asikwambie mtu yoyote. Hili limeniumiza sana, lakini nitarejea kwenye mchezo mwingine nikiwa na furaha kwa sababu ni mechi ambazo tunaenda kushinda. Lazima tuwe wawazi tu. Gamondi leo mbinu zake zilikutana na mbinu za kocha wa Azam ambaye amejiandaa karibu wiki nzima. Zimeshinda mbinu. Leo ni kama Aucho mali inapotea, muda mali inapotea, Jobu anajitahidi, lakini unaona kama amechoka. Boka pia ambaye tunamtegemea ni kama pia alikuwa off down kidogo kule mbele kwa kina Max Nzengeli, hata yule Max sio ambaye tumemzoea. Inatokea kwenye mpira wa miguu, siku mbaya kazini.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.